Mambo vipi? Hope uko salama kabisa, una enjoy na una amani ilikuwa salama. Hii ni Benzi TV, mimi ni Tabai Samuni, lakini nikwambia kwamba leo hii nimependeza kutoka duka moja kubwa kabisa ambalo linaitwa African Giant, kutoka jamaa ambaye anapendezesha watu wengi sana kutoka Tanga, Tanzania kwa ujumla. Ukitaka kupendeza nifuate inbox afu nitakwambia, lakini hii ni Benzi TV. Leo hii tuko maeneo ya Majestic Cinema kwa ajili ya filamu kubwa kabisa ambayo inaitwa Amanda. Leo tarehe 31 ya mwezi wa 7 2022 ni usiku wa Amanda. Tumekuja kuangalia mapinduzi ya filamu kutoka Tanga, Tanzania. Wako masta wengi ambao wameingia katika ukumbi huu, lakini wako watu tofauti tofauti katika jamii hii ya watu ambao wanapenda filamu na wasiopenda. Leo hii wamejaribu kuja kuona kitu gani ambacho kimekuja kuoneshwa hapa katika ukumbi wa Majestic Cinema. Cha kufanya kitu kimoja tu, hakikisha unaangalia Benzi TV kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kwa matukio yote ambayo yanapatikana. Like, comment na kushare ili kuwa kwanza kupata stori zetu na vitu vingi ambavyo tunavitoa kupitia Benzi TV. Usisahau kubonyeza kengele ambayo unaiona hapo juu, utakuwa una enjoy. Mimi ni Tabai Samune, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata stori zote ambazo zinapatikana katika movie hii ya Amanda.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Omari Shilo, ni mstahiki meya wa jiji la Tanga. Nimekuja kwenye uzinduzi wa filamu yetu ya Amanda. Ni filamu nzuri, filamu yenye ladha ya Kitanzania iliyorekodiwa katika mkoa wetu wa Tanga na katika jiji letu la Tanga. Ni filamu ambayo inaonyesha mahadhi na mazingira ya Kitanzania. Lakini ni filamu ambayo ina maudhui ya kutufundisha kwenye suala la uaminifu, kwenye mahusiano kati ya marafiki, lakini pia inatufundisha kuhusu ndoa na marafiki, na inatufundisha kwamba kila jambo lazima liwe na mipaka yake. Rafiki lazima awe na mipaka yake. Pale nilikuwa namuona ndugu yangu Haruni Mchuzi akimwambia mkewe kwamba huyu ndiyo mimi, ukimuona mimi ndio huyu. Kwa hiyo ile ilikuwa inafungua taswira ya kumkaribisha rafiki yake ende mbali zaidi. Kwa hiyo marafiki lazima wawe na mipaka. Kwa hiyo tumejifunza kwamba marafiki lazima wawe na mipaka. Lakini pia tumejifunza kwamba marafiki wanaweza kaharibu nyumba zetu. Lakini huu ni mchango mzuri kwa jamii yetu, inatoa mafunzo mazuri kwa vijana kwenye masuala ya ndoa zao. Lakini pia nimeona leo watu sinema hii imeingiwa na kuna mwitiko mkubwa sana. Vijana wengi wamekuja kwenye sinema hii, wamepata mwamko. Kwa hiyo ninaamini sinema hizi zikizidi kuboreshwa na kupata vionjo vizuri na kuandaliwa katika mandhari mazuri zaidi, zitakuwa nzuri na zitakuwa na vivutio, na siku zijazo tunaweza tukawapita hata watu wa nje au tukashindana nao tukafikia level yao. Hili ndio naloliona.
Mheshimiwa, neno lako kwa bodi ya filamu kuhusiana na wasanii wa filamu wachanga hasa wa mikoani.
Lengo langu kwa bodi ya filamu, watengeneze mazingira vijana kuaminika ili waweze kupata mikopo ya 10% kwenye halmashauri, kwa sababu yani halmashauri zinatoa mikopo, lakini kwenye masuala ya digitalization na masuala ya filamu inaonekana kama vijana hawana mwanya kupata ile mikopo, kwa sababu kupitia filamu hawaonekani kwamba watarudisha ile fedha namna gani. Kuna vijana sasa hivi wanafungua TV online, wanataka vyombo ili waweze kuendesha TV zao, lakini hawajulikani watarudisha namna gani ile fedha watakapopewa mikopo. Kwa hiyo tuombe bodi ya filamu Tanzania, lakini tuombe pia wadau wote wanaohusiana na filamu wawajengee uwezo vijana ili waweze kukopesheka kwenye halmashauri ili wapate zile 4% za halmashauri na waweze kujiajiri kupitia tasnia ya filamu, tasnia ya comedy, tasnia ya muziki, tasnia ya digitalization ya TV online na vitu kama hivyo. Kwa hiki ndio ninachokiomba.
Labda kwa upande wa halmashauri ya jiji sasa, katika kuibua hawa vijana ili waweze kufikia ndoto zao, mmejipangaje kupitia halmashauri yako?
Halmashauri ya jiji sisi tuna afisa maendeleo ya jamii. Tumemwambia awatembelee vijana.
Na jaribu kuangalia talenti za vijana katika nyanja mbalimbali, alafu waone jinsi gani ya kuwajengea uwezo ili fedha iweze kuwa injected kule kwa vijana. Hiki ndio tulichomweleza.
Tayari kuna vijana ambao wana vipaji lakini wamekuwa wanashindwa kukosa sapoti ya kusonga mbele. Ushauri wako sasa kwa vijana wenye vipaji?
Vijana wapate wataalamu wa mambo ya fedha, waandike michanganuo ama write up ambazo zitaonyesha uhalisia wa kitu kinachokwenda kufanyika na urudishwaji wa fedha utakaoonekana. Lazima waonyeshe kitu ambacho ni tangible katika zile write up au katika ule mchanganuo, ili halmashauri iweze kuamini na kuwakopesha.
Na mwisho kuambia wakazi wa Tanga.
Nachoambia wakazi wa Tanga, zinapotokea sinema kama hizi au filamu kama hizi za vijana wetu, tuwaunge mkono, tuje kwa wingi. Lakini pia hili ni eneo zuri la kubadilisha mawazo, wewe na familia yako na watoto wako, ndugu zako, jamaa zako, ni mahali pazuri sana. Kwa hiyo niwaombe watu wa Tanga, zinapokuja filamu kama hizi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia. Kwanza tunaunga mkono watoto wetu, lakini tunakuja kubadilisha mazingira kwa ajili ya kuleta uimara wa familia zetu, haswa familia kopo, yani mume na mke wawe wanakuja kwenye sehemu kama hizi. Watu wabadilishe mazingira. Mume na mke sio muwe mnakutana nyumbani tu kila siku. Mume na mke muwe mnakutana maeneo kama haya, mtajikuta mapenzi yanaongezeka, upendo unaongezeka, na mnajiona kama mmekuwa wapya. Hiki ndio ninachokiona.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Jafari Nuru Muhammad, ni diwani wa kata ya Duga. Kwa kweli tumefurahi. Tumefurahi kwa sababu picha hii ya Amanda ni picha ambayo ina mafunzo. Ni picha ambayo hatukutegemea, maanake wote tulikuja hapa tukuja kuangalia nini kimeandaliwa. Lakini kwa kweli tumefika tumegundua ni kitu kikubwa sana ambacho tumekiona hapa. Ni picha ambayo kila mtu katoka hapa na kitu chengine. Maana ina mafunzo makubwa sana. Kwa hiyo tuseme hicho ndio kikubwa ambacho tumekiona hapa. Kina mafunzo makubwa sana.
Labda Mheshimiwa Diwani, tayari we ni kiongozi wa kata na tayari kuna vipaji ndani ya kata na vinahitaji sapoti ili kuweza kuwasemea halmashauri. Sasa unawaeleza nini vijana wako wenye vipaji mbalimbali?
Ni kweli vipaji vipo, na kama tulivyozungumza tokea mwanzo, Tanga vipaji sio jambo la ajabu. Tanga ni asili yao vipaji. Kwa hiyo kinachohitajika sisi kama viongozi moja kwa moja ni kusupport. Kwa hiyo tuko tayari kusupport, na ndio maana tuko hapa. Nimekuja na meya wangu, ina maana kwamba tayari tuna support.
Mbali sasa na kuna michezo mbalimbali mmekuwa mkiwapa sapoti kwenye vipaji vya filamu, mmejipangaje sasa kuviibua kupitia viongozi wako ngazi ya kaya?
Kwa bahati nzuri, kwa vile nimekuwa hapa na kiongozi wangu wa halmashauri mstahiki meya, ili nadhani tutalichukua kama ajenda, tunakwenda kulifanyia kazi ili tujue nayo tasnia hii ya filamu tunaisaidia vipi katika jiji letu la Tanga.
Na tayari Mheshimiwa Meya ameelezea jinsi gani kutoa mwamko kwa vijana kuchangamkia ile 10% na kuandaa madokezo kwa ajili ya kuweza kunufaika na hizi pesa. Je, ni kipi tayari umekifanya kupitia vijana wako ili kuweza kunufaika na hii pesa ya 10%?
Kwa bahati nzuri msanii Mchuzi yuko katika kata yangu, na kule katika kata ya Duga tayari viko vikundi vya filamu, wapo watu tayari ambao wanacheza hizi picha, na tayari tulikuwa tuko nao karibu na tulikuwa tayari tunawashauri jinsi gani wajiunde, jinsi gani wajisajili ili waweze kupata mikopo hii ya 10%. Kwa hiyo kwa picha hii au kwa jambo hili la leo, ina maana tunaenda kuongeza nguvu zaidi na kuwapa maelekezo zaidi ili waweze kufaidika na mikopo hiyo ya halmashauri.
Mchuzi ametoka kwenye kata yako ya Duga. Una kipi cha kumwambia Mchuzi kutokana na tukio kubwa ambalo amelifanya siku hii ya leo?
Mimi kwanza namshukuru sana kwa sababu amefanya kitu kikubwa Tanga, amefanya kitu kikubwa kwenye kata yake, lakini pia nadhani kitu hichi kitakwenda kujitangaza Tanzania nzima. Kwa hiyo mimi ninachomshauri Mchuzi aendelee na asikate tamaa, na hapa alipofikia ni pazuri, lakini azidi kujitahidi aende mbele zaidi.